Ambaye ni Taletale, ambaye pia ni meneja wa Diamond Platnumz. Hiyo kauli aliwahi kuisema, lakini akasema anataka Clouds waseme tatizo lilikuwa ni nini ili mpaka ikatokea wao wakashindwa kupiga nyimbo zao, ndipo wao watakubali kuendelea kupigwa nyimbo zao, na sio tu kama mambo ambavyo yalikuwa, sio tu yawe tu nyuma ya pazia kwamba bana tunapiga nyimbo zenu, tunapiga nyimbo zenu bila kusema lile tatizo ambalo lilikuwepo.
Unajua kuna muda mwingine nikimwangalia Babu Tale huwa naingiwa na yani naingiwaga na woga sana kwa Babu Tale kwa sababu sometimes najiulizaga anafikiria vitu kabla hajaongea au anafuatilia vitu vya kuongea. Taasisi haiwezi kumjibu mtu mmoja.
Okay.
WCB ni mtu mmoja.
Sawa.
Huwezi taasisi kama Clouds mjibu mtu mmoja, itajibu watu wangapi? Taasisi ina mamlaka, ina maamuzi. Taasisi ina mamlaka, ina maamuzi.
Na maamuzi.
Hata leo naweza nikasema mfano mimi ningekuwa na miliki fulani nasema kesho zipigwe taarabu tupu. Ni maamuzi ya taasisi. You don't need to ask me. Hujui mipango au wanasema mpango kazi au mkakati wa taasisi ulikuwa nini?
Yeah, sure.
Pengine mkakati wa taasisi ulikuwa kuinua wanaoimba singeli au wanaoimba taarabu. Why to play za kwako? Kwa hiyo the DJ, the company inaamua mambo yake kutokana na mipango kazi yake.
Okay.
Kwa hiyo mimi siwezi kuweka mpango kazi yangu niseme okay, kwa nini uliweka mpango kazi kupiga taarabu? My brother, are you serious? Taasisi kujibu wewe mpango kazi wake?
Sio rahisi.
Haiwezekani kutokea duniani. Ndio kuna muda mimi nashangaa sana, naambia amevaa kiatu cha ubunge. Anatakiwa a reason. Kuna vitu kabla hujaviongea reason behind. Unajua kuna muda mwingine unaweza kuwa mtu mkubwa hivi, lakini you need a reasons. Yaani kitu kabla hujaongea ki reason mara mbili.
Mara mbili.
Naiuliza taasisi, namuuliza watu individually. Kwa individual ungeweza kumuuliza kwa nini ucheze nyimbo yangu, lakini taasisi, kila taasisi ina mipaka yake, ina mipango kazi yake. Let's say naweza kukwambia hivi. Kampuni ya Coca-Cola kuna Fanta, kuna Sprite, kuna 7 Up, kuna Sprite, kuna Fanta Orange, kuna Fanta Pineapple, kuna Spaleta.
Yeah, Sprite.
Why taasisi inakwenda kila siku na Coca-Cola?
Kuna reason.
Reason behind. Kwa hiyo kutoka kusema siku moja wameamua kuisema Fanta iende mbele, waseme tupeni sababu kwa nini Fanta sasa hivi ndio inaenda mbele wakati mlikuwa mnapeka share. Ni mipango kazi.
Okay.
Wao ndio wanajua wanakwenda wapi. Kwa hiyo hata taasisi yeye hakutaka hawezi, taasisi haiwezi kumjibu mtu kama Tale. Who is he? Taasisi na mipango yake. Hii nitafanya, hii sitafanya, hii nitafanya, hii sitafanya.
Okay.
Final and conclusive.
Sawa.
Kwa hiyo kitendo cha kusema mimi si mlaumu, lakini anawaua wasanii wake. Na ndio maana unaona wasanii wake wanapotea. Clouds is a big entity.
Yeah, sawa.
Clouds ni baba, tukubali tukatae, giant of entertainment.
Kabisa.
Yaani tukubali tukatae, without Clouds nothing happen.
Sawa.
Kwa sababu watu wote wanaofanya wanafuata kwenye njia ya Clouds. Yaani ukweli usemwe, wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Chochote kinachofanya na media yote inapita katika miongo ya Clouds. Clouds ni baba wa entertainment. Na ndio maana usipopigwa na Clouds hauta last long, utakaa miaka yako 10 5 unapotea. Diamond yuko wapi sasa hivi? Frankly speaking.
Kwa kapotea.
Of course. Nisikufiche amepotea. Tu wanyonge, juzi imetoka Mirabaha.
Yeah, sure.
Mshapata? Mirabaha imetoka.
Ya kwanza imepata kwaya ile Alikiba.
Ya pili Alikiba. Maji na mafuta atajitenga tu kwa mwisho wa siku. Inatakiwa sasa reason behind mwenye ajiangalie, ajitathmini.
Okay.
Clouds ni muhimu sana kwenye maisha yake. WCB without Clouds they are nothing. Niambie toka ameacha kuchezwa na Clouds, kitu gani kikubwa amefanya? Zaidi ya kila siku kuporomoka, nasikia katoka huyu, katoka huyu, mgongano huu, nani?
Sawa.
Be honest. Lakini before that wakati wanafanya Clouds, hakuna show kubwa Diamond alifanya kama ile Diamond Forever.
Yeah, sure.
Ilifanya Mlimani City. Kiingilio kilikuwa mtu mmoja 100,000.
Ilikuwa kubwa sana.
Afanye show kama anaweza kuingiza kiingilio kama kile sasa hivi. Alafu ilikuwa full house, sold out.
Nakumbuka.
Kwa sababu ya nini?
Clouds.
Na ilisimamiwa na nani?
Ruge.
Sasa mimi nimwambie sasa hivi atoke aweze kufanya show kama ile sold out. Kulikuwa hakuna complimentary. Hakuna kusema nimejibu swali kwenye radio nimepewa. No. Ile ilikuwa from the scratch, sold out. Na Mlimani City ilichukua ukumbi mkubwa, sold out, 100,000 kwa mtu mmoja. Na ilikuwa full mpaka watu wakakataa kuuza tiketi. Hamna sijui useme mashabiki zangu niwape tiketi 50, kulikuwa hakuna kitu kama hicho. Sasa hivi afanye. Sasa hivi anafanya show 50,000 anatoa tiketi 800 za bure. Alafu anajipanga anasema nime sold out. Kwa hiyo without Clouds is nothing.
Sawa. Sawa.
Na ndio maana wasanii wenye akili
Wanarudi nyumbani.
Sio anarudi nyumbani, anaheshimu Clouds.
Clouds.
Clouds imefanya muziki wa Bongo Flava kuwa identified internal na external.
Kabisa.
Clouds imefanya hivyo. Kumbuka zamani Bongo Flava inapigwa, inaambiwa huu ni Clouds, ilisimama na madj yake Nyuki DJ wanaoaminisha jamii kuwa huu sio muziki wa kihuni. Clouds ndio ya kwanza kuiassociate Bongo Flava na serikali, Bongo Flava na siasa, Bongo Flava na jamii. Zamani kuonekana unasikiza Bongo Flava, baba yako anakununia wewe. Clouds ilifanya interaction interdependent. Leo nakaa unataka kusema Clouds kuandikia barua yombe kupiga. Jitathmini wewe, without Clouds are you survive?
Okay.
Tusiangalie digital platform. Digital platform is there since when? Kwa sababu ukisema mimi mkubwa kuliko una mafanikio. For example, jana nilikuwa naangalia ule dada mmoja memba anaitwa, sijui anaitwa nani udada? Yani anaitwa Christina Aguilera.
Okay.
Nilikuwa naangalia nyimbo na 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 na, nikaangalia YouTube ana viewership ipi? Ana followers wadogo, lakini utaniambia Diamond ana followers, wanasema subscriber wengi YouTube kuliko Christina Aguilera.
Yeah, sure.
Nikuuliza wewe, mafanikio ya Christina na Diamond yapo sawa?
Tofauti.
Christina kamwacha mbali sana, lakini angalia subscriber wangapi?
Wachache sana.
Wachache. Kwa sababu nimeangalia na 5.5 milioni 5 hivi kama na laki 5. Diamond ana milioni 6 huko. Je, ana mafanikio kuliko Christina Aguilera? No.
Okay.
Kwa hiyo digital platform is there. That's a number. Sasa useme mimi na umri mkubwa bwana, una mafanikio?
Sawa. Umezungumza kuhusiana na jinsi ambavyo Clouds imeweza kufanya mambo makubwa na endelea kufanya mambo makubwa. Nilikutana na comment kidogo kupitia mtandao wa Instagram.
Ndio.
Watu wanasema kwamba Clouds ya Ruge Mutahaba haiwezi kurudi na kutokea. Kuna ukweli kiasi gani?
The big no. Big no. Mimi ni product ya Ruge Mutahaba. Na hivi ninavyofanya vote niliwahi kumwahidi Boss Ruge. Kwa sababu wakati mwanzo naanza aliniambia I want you to be big. I don't know how, lakini I want you to be big. Kauli ya Ruge. Mimi nisingeweza kuwa mkubwa ningesema Clouds ya Ruge imekufa. Lakini kama maono yake miaka 10 iliyopita alisema nataka wewe uwe mkubwa, ni kielezo tosha kuwa amepanda mbegu kwa vijana ambao bado ni strength kwao. Juzi umeona kwenye event ya Mirabaha.
Yeah.
From the scratch mpaka inafika final, walosimamia ni XXXL.
Okay.
Wamewaeleza, wameshirikiana na Wize COSOTA, wameambia COSOTA hichi hichi hichi, wao wakaa katika kulipublish, kulifanyia publicity, wakawapa mipango. Those element ni vitu alikuwa anafanya Ruge Mutahaba, lakini leo vinafanywa na watu wa XXL ambao chini ya brand manager Adam Mchovu na Askofu TZA.
Yeah, sure.
Hao wote ambao ni product za Ruge Mutahaba. I did fursa with Ruge Mutahaba, tumezunguka across the country. Na fursa hiyo nikaifanya tena without Ruge Mutahaba, nilizunguka across the country. Utasemaje?
Sawa sawa.
Utasemaje eti Ruge hayupo, Clouds ya Ruge haitaonekana? That's big no. Nikwambie tu. Labda mimi ungeniambia kitu kimoja. Ungeniambia hivi, nguvu ya mtandao haidentify effort ya mtu. Binadamu tumekuwa na wivu. Hapo ndakuelewa.
Okay.
My brother, Clouds inafanya wonders. Joe Paul nenda, sorry nimehitaja kampuni ya mtu. Nenda kwenye research, fanya research. Clouds is there number 1. On radio, on TV, digital platform is there. Numbers danganyi, angalia followers wa Clouds, angalia followers na media nyingine. Mbingu na ardhi. Utasemaje radio imeshuka? Why watu wanazidi kuzifollow account?
Sijamaanisha.
Nakuja huko, nakuja huko. In term of content. Sisi ni source ya kutrend kitu.
Sawa sawa.
Tukiamua kutrendisha kitu tunatrendisha content. Hatutrendishi maisha ya familia ya mtu. Kwa sababu kuna media nyingine ukitaka utrend lazima watrendishe familia wenyewe, yani mabosi mle mle. Lakini Clouds unaweza ukaja ukafanya interview na yakaenda namba 1. Why?
Sawa.
We have unique. Nikupe mfano mzuri. Sio vibaya kusema.
Yeah, sure.
Mrisho Mpoto anaenda kufanya interview na Wasafi kipindi cha Mgahawa. Maswali yaliyoulizwa Mrisho Mpoto ni maswali ya kitoto, yalimshusha hadhi na heshima ya media. Huwezi kumuuliza swali Mrisho Mpoto eti kwa nini Mwijaku kwenda kuchukua fomu ya uspika?
Kwa nini Mrisho Mpoto huvai viatu? Hiyo swali limeanza kuulizwa Mrisho Mpoto toka mimi nasoma darasa la 7.
Kitambo.
Mtangazaji anamuuliza Mrisho Mpoto, kwa nini huvai viatu? Watangazaji hawana research, hawafanyi content. Kuna a lot of things unatakiwa muulize Mrisho Mpoto. Kwa sababu maswali ambayo imeulizwa miaka 30 iliyopita huko nyuma. Mimi nipo Kazura mimba. Watu wanauliza Mrisho Mpoto havai viatu. Why? Yaani na wewe tupo kwenye karne ya 21 unauliza Mrisho Mpoto kwa nini havai viatu? My brother, nani atakusikiliza? Unamuuliza Mrisho Mpoto kiburi gani kimempa Mwijaku kwenda kuchukua fomu? Shehe, unaonekana mtangazaji ufanye research. Anapokuja mgeni fanya research. Umeona maswali yako unauliza very unique. Umefanya research, umeniangalia mimi, umeuliza vitu ambavyo vya nyuma kabisa niliwahi kusema. Thus presenter anatakiwa kwa hivi, unatakiwa ushibe content. Wale sasa hawashibi content. Unasemaje radio yako ina content? She, Clouds itabaki kwa juu.